Yeah, my people, my good people, popote mlipo, pale penye unatazama hii video, you can share, like and comment. A topic that I have today ni nini cha kufanya unapoanguka kwenye majaribu ama unapoanguka kwenye dhambi kwa bahati mbaya. Ni jambo ambalo Wakristo wengi sana ama changamoto ambayo Wakristo wanapitia. Majaribu yako, dhambi iko, na mara nyingi huwa tunasema kuanguka sio mwisho wa wokovu, ama kuteleza sio kuanguka. Kuanguka sio mwisho wa wokovu. Ni watu wengi sana ambao wamepitia kwa hiyo changamoto ama watu wengi ambao wamepitia kwenye hiyo hali, lakini kuanguka si mwisho wa wokovu. Ni nini ambacho inafaa upaswe kufanya wakati umepita kwenye hiyo changamoto, ama ni kitu gani ambacho inafaa uanze? Okay, jambo la kwanza yenye unafaa ufanye wakati ambao umepitia kwenye hiyo hali ama katika hiyo changamoto, jambo la kwanza yenye inafaa ufanye, kubali na ukiri dhambi zako. Accept, nimefanya, nimetenda, na kiri. Kiri mbele za Mwenyezi Mungu na ukubali makosa yako. Kukubali sio ati umeshindwa ama utakuwa mpumbavu. Niyo kitu ambacho kitakusaidia katika wokovu wako. Hiyo utapata katika kitabu cha 1 John chapter 1 verse 9. 1 John chapter 1 verse 9. Ukipitia hapo you will understand or you will just know that message. Kubali na ukiri. 1 John chapter 1 verses 9. Okay, point number 2, tubu kwa moyo wote. Wengi wetu huwa tunatubu lakini hatutubu kwa roho zetu. Tubu kwa roho yote. Make your own prayer, make your own prayer at your own time. Ombi la toba, ombi la kutubu ni wewe na Mungu wako. Kwa yule Mkristo ambaye amejipata kwenye dhambi na hajajua ama kwa njia ya bahati mbaya, hiyo ya kutubu kwa moyo wako wote utaipata katika kitabu cha Proverbs ama Methali 28 mstari wa 13. Utaipata hiyo Proverbs chapter 28 verses 13. Tubu kwa moyo wako wote. Tubu kwa moyo wako wote. Pointi ambayo ni ya tatu yenye unaweza kusaidia tena sana, rudi katika maombi na neno. Wakati ambao umeingia kwenye majaribu, hapo ndio wakati ni mzuri sana wa kurudi kwenye maombi, wakati mzuri sana wa kulilia Mungu, wakati wa kuambia Mungu, haya yamenipata, haya yamenikuta. Wakati wa kuenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimepitia mengi, nimekutenda hili, nimekufanyia hili, Bwana ukanisamehe, Yesu ukanirudie. So hizi ni pointi ambayo unafaa zikusaidie wakati ambao umepitia kwenye changamoto. Rudi katika maombi na neno. Hiyo unaipata katika Zaburi, Psalms 51 verse 10. Psalms 51 verse 10 itakusaidia tena tena sana.
Pointi ambayo nitakusaidia tena ni ya maana na ambayo ni ya nne, ni jiepushe na chanzo cha dhambi. Jiepushe na chanzo cha dhambi. Kitu chochote ambacho kinaweza fanya ukaingie kwenye dhambi, epukana nacho. Achana nacho, ni uepukane na hiyo. Unaipata katika kitabu cha Mathayo mstari wa 26 mlango ni wa 41. Jiepushe na chanzo cha dhambi. Chanzo chochote ambacho kinaweza kuletea dhambi, epuka, epuka. Kama kuna watu ambao unaweza kusanyika nao ama unaweza kuwa unatembea nao ama unaweza kuwa uko pamoja nao, nao watu wakuwe chanzo cha dhambi, achana nao, achana nao. Yeyote ambaye anaweza kuleta chini kihuduma, kikazi ya Mungu, break that relationship, vunja hiyo relationship and then tafuta msaada wa kiroho. Kutafuta msaada wa kiroho inamaanisha nini? You must have a spiritual father. You must have a mentor. Ule mtu ambaye wakati umeanguka kwenye majaribu ni ule mtu ambaye atakutia moyo, akwambie mtoto wangu ama ndugu yangu ama dada yangu, nilipitia haya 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 na nikashinda. Ni lazima ukuwe na huyo mtu ambaye atakutia moyo. Tafuta msaada wa kiroho. My people, God bless you. Na kama umepitia kwenye a challenge like this, never give up. That is a slight mistake. Accept it, repent, and life will continue, and God will bless you. God will bless you so much. Thank you for watching this video. Wherever you are, make sure you like it, share, and ingia pale YouTube. Unaweza search Minister Tony. Kuna link hapo kwa TikTok itakupeleka. You will be blessed and God will bless you. Shalom, shalom, shalom.